Shahidi mwingine, mashahidi mengine wa Mungu ni malaika wa Mungu. Malaika wa Mungu ni mashahidi, wanashuhudia kila kitu unachofanya, kila mahali unapoenda, mpaka kanisani wapo. Biblia inazungumza juu ya malaika wa kila kanisa, malaika wa kila kanisa. Mungu anapotoa ujumbe kwa makanisa saba kule kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana, haandiki zile barua kwa mchungaji kwanza, anasema na kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika. Kwa anaandikiwa malaika. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ni mashahidi wa Mungu, wamewekwa kwenye kila kanisa, mpaka hili la Temboni lina malaika wake. Huwaoni lakini wapo, hawana miili kama sisi. Na siku unaweka nadhiri hapa, malaika walikuwepo na walishuhudia, na ni watumishi waaminifu mbele za Mungu wanaotoa ripoti sahihi za kushuhudia kitu kilichotokea katika kweli, maana Mungu hapokei ushuhuda wa uongo. Nataka ujue kwamba hao mashahidi walikuwepo, ili tunapozungumza juu ya kuziondoa nadhiri zako mbele za Bwana na kwa faida yako upate kujua kwamba walikuwepo mashahidi, walikuwepo mashahidi. Pumzi yako ni shahidi, siku uliyoweka ni shahidi, ripoti zinaenda. Kama harambee ilifanyika mchana, mchana unawasiliana na mchana mwenzake. Kama ni usiku, usiku unawasiliana na usiku mwenzake. Chochote unachofanya, iwe ni usiku iwe ni mchana, hizo taarifa zinasafiri kwenda kwenye siku inayofuata. Wewe ile siku unaingia ikiwa kwako ni mpya, lakini siku haikuwa ni kama ni mpya, ina taarifa zako zote. Usiku na mchana unafanya kazi kama vile wafanyakazi wa shifti wanavyopokezana shifti kwenye nafasi zao za kazi, kwamba nasubiri mtu nimtoe ili niingie. Akiingia yule anampa ripoti kwamba mimi nilimekuwepo kwenye shifti hii na kilichotokea ni hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Na mchana unatoa ripoti kwa mchana mwenzake, usiku unatoa ripoti kwa usiku mwenzake. Na malaika wapo kwa zamu zao, walikuwepo siku unaweka nadhiri mbele za Bwana.